من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قال الإمام ابن قيم الجوزية رحمه الله تعالى في الصواعق المرسلة، يقول رحمه الله: إن إحداث القول في تفسير كتاب الله الذي كان السلف على خلافه يستلزم أحد أمرين: إما أن يكون خطأ في نفسه، أو تكون أقوال السلف المخالفة له خطأ. ولا يشك عاقل أنه أولى بالغلط والخطأ من قول السلف، أو كما قال رحمه الله تعالى. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim, nimetanguliza khutba yangu kwa kuisoma aya ya 58 katika suratu Yunus, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema ewe Muhammad, kwa sababu ya fadhila za Allah na kwa sababu ya rehma zake, kwa hayo wafurahi, falyafrahu, basi na wafurahi, huwa khairun mimma yajma'un. Kufanya hivyo, hilo la kufurahi ni bora zaidi kuliko yale wanaoyakusanya. Nimeitanguliza aya hii kwa sababu baadhi ya Waislamu wanaitumia aya hii kama ndiyo ushahidi na kama ndiyo hujja juu ya kuhalalisha mambo ya bid'a wanayofanya hasa katika mwezi huu. Wanaitumia aya hii kama ndiyo hujja yao na kama ndiyo dalili yao na ushahidi wao wa kisheria unaowaruhusu kuyafanya wanaoyafanya, na kuwaona wengine wasiofanya kama wafanyavyo wao kuwa wamepotoka na hawako katika usawa, bali ni makafiri kwa kuwa hawampendi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu min almuqarrar fi usuli sharia anna man yubghidhu ar-rasula sallallahu alayhi wasallam fahuwa kafir, jambo ambalo limethibiti katika sheria na katika misingi ya sheria kwamba yoyote anayemchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam basi huyo ni kafir. Kwa hiyo utakaposema kwamba fulani hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam na anamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushamhukumu juu ya ukafiri wake. Kwa hiyo hili ni jambo la hatari, na bila shaka ahlul ahwa'i wal bid'i, siku zote watu wa bid'a wao hawachungi mipaka katika takfir, Wao wanafuata hawa zao katika kuwakufurisha watu wengine, lakini wao ndio hulalamika kwanza kwamba wao wanakufurishwa, wao wanaitwa mushrikun, wao wanaitwa kadha wa kadha. Hulalamika wao katika hili, sisi twaitwa makafiri, sisi twaitwa washirikina, na hali ya kuwa hawajaitwa hivyo. Ahlus Sunnah wal Jamaa wanapotamka maneno huyatamka maneno kwa vigezo, wayahukumu matendo kabla ya kumhukumu mtendaji. Na watu wenye kutenda mambo ambayo yanakhalifu sheria, bila shaka katika Uislamu wana ahkamu zao na taratibu zao ambazo zimewekwa, na hizo zikifuatwa ndio zitapelekea kuhukumiwa mtu kuingizwa katika kufuru au la. Lakini wao hawajali, wanahukumu mambo kwa ujumla na wanahukumu watu kwa ujumla kwa dhulma na kwa uadui, kisha wanalalamika wao. Sasa leo insha Allah katika khutba yetu tutaitazama aya hii bilkhusus. Je, ni kweli maana aya hii maana yake ni kwamba watu wafanye haya wanaoyafanya watu inapofika mfunguo sita, kwa maana kwamba watu watoke barabarani na ngoma huku wakiimba na wakicheza, au wakae katika viwanja na pawekwe majukwaa na vinara maalum, papigwe ngoma na watu wacheze, waimbe, wafanye mambo mbalimbali, au wengine wakusanyike misikitini wakaimba, wakacheza, wakapiga ngoma, wakacheza, na mara nyingine wakapiga na firimbi na vinanda. Ndiyo maana ya aya hii. Aya hii ilishuka kwa ajili ya kuamrisha hilo, kwamba mfurahike. Maana yake ni kwamba tukusanyike, ima ni msikitini au kiwanjani au sehemu yoyote ya wazi, au tutembee barabarani, tutoke na ngoma zetu huku tukiwa twaimba, twapiga ngoma na tukucheza, na mara nyingine na firimbi na matarumbeta na mapiano. Baadhi yao hufanya hivyo, wengine wakavaa vinyago, wengine wakafanya hivi, wengine wakafanya vile. Ndiyo maana ya aya hii. Maana mtu anaweza kufanya dhambi au akafanya jambo akajua kwamba hili ninalolifanya ni la makosa na Qur'ani au Sunna imelikataza, halina ushahidi kwenye kitabu wala Sunna. Hili ni jambo jingine, ni dhambi yako baina yako wewe na Mola wako, umefanya makosa fulani. Na suala la kuwa wewe wafanya jambo alafu walinasibisha kwamba hii ndio dini au Qur'ani imetuamrisha tufanye hivi, hii ni jarima adhima jiddan, jambo baya kabisa kunasibisha katika Uislamu jambo ambalo halimo, na kuisemea Qur'ani kinyume na vile ilivyokusudia na kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala urongo. Kwa hiyo kwa munasaba wa hali hizi tunalazimika sisi tuzungumze, na haya yana faida, yana faida kwa sababu watu wengi katika miji yetu, hasa katika ukanda huu wa pwani hizi Afrika Mashariki na miji ya mbali kidogo inayopakana mwambao huu, visiwani na sehemu mbalimbali, na baadhi ya miji walikuwa wakiitakidi kwamba kuyafanya haya ni sehemu katika dini. Miji yote ikawa imepatana na watu wote wamepatana kwamba hii ni sehemu katika dini na wala hakuna anayepinga. Watu wakaishi katika hali hiyo kwa miaka mingi, mpaka ilipokuja sauti ya kusema kwamba jamani, hapana, hii hainasibiani na dini, na kila mmoja akaleta dalili zake na hoja zake anavyojua yeye. Lakini mshindo huu ukawashtua watu. Lakini kila siku watu wanavyoelezwa na kueleweshwa, makundi kwa makundi yanakatika kutoka kwenye mfumo huo na kuacha mambo haya, kuonyesha kwamba kusema na kuyazungumzia mambo haya kuna faida. Wenye mambo yao wanang'ang'ana, wanajitahidi kutoa nguvu kubwa, wanatoa nguvu kubwa ili kuwabakisha watu wao waendelee na utaratibu wao, lakini kila wanapopapatika ndivyo kundi linavyokatika. Lakini sunna ya kuwa watu wanayahami mambo yao kwa nguvu kubwa, hii ni sunnatun qadimatun ma'rufa, Ni jambo hili la kale, ndio mwenendo wa kale tangu enzi za mitume. Walikuwa washirikina wakifanya hivyo. Wao wakiisoma Surat Sad, Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea wale makufari na ushirikina namna walivyokuwa wakifanya. Anasema wantalaqa almala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Likaondoka kundi la watukufu miongoni mwao, likawa linakwenda wakiwaambia wenzao, nendeni na fanyeni subra juu ya kuwaabudu miungu yenu, na hili ndiyo jambo linalotakiwa. Animshu wasbiru ala alihatikum. Kwa hiyo msibabaike na maneno yanayozungumzwa na mitume, maneno yanayozungumza Muhammad yasiwababaishe. Bakini katika jambo lenu, abuduni miungu yenu. Walikuwa wakifanya hivyo na wakiwashikilia watu wao, lakini kila wanapopambana na sauti ya haki ndivyo wanavyozidi kumomonyoka. Kwa hiyo tunapozungumza maneno haya hatusemi kwamba ndio itakuwa ndio mwisho wa mambo haya. Pengine wenye jambo lao wakaendelea kufanya inadi, lakini vizazi mbalimbali na watu mbalimbali na vizazi vinavyokuwa vinafahamu. Watu waliokuwa katika fitra wanafahamu kwamba kweli hii si haki, hii ni batil, hii si sawa. Kwa hiyo hizi ni katika faida ya kuzungumza mambo kama haya kwa hujja na dalili za kisheria. Hakuna katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mahali popote panapoonyesha ya kwamba ikifika siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi watu watoke na mangoma, watoke na madufu na ngoma na firimbi na matarumbeta, wakiimba wakicheza. Hakuna mahali popote kwenye kitabu cha Allah wala katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo lenye kufahamisha hilo. Lakini mtu anapotaka kubabaisha katika dini anaweza kushikamana na kitu chochote anachokitaka, lakini atarudishwa katika fahamu sahihi, fahamu salafi hadhihi al-umma, ufahamu wa wema waliotangulia. Na ndio maana al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala akasema maneno haya katika As-Sawa'iq al-Mursala, inna ihdatha al-qawli fi tafsiri kitabillah alladhi kana as-salafu ala khilafi yastalzimu ahada amrayn, hakika kuzusha kauli katika tafsiri ya kitabu cha Allah, katika kukitafsiri kitabu cha Allah, tafsiri ambayo salaf watangulizi walikuwa kinyume ya tafsiri hiyo, jambo hilo linalazimu moja ya mambo mawili. Unapoleta tafsiri mpya ukazusha wewe katika kutafsiri kitabu cha Allah kwa namna ambayo ni kinyume na walivyokuwa wakifanya watangulizi wema, hili linalazimu moja ya mambo mawili. Jambo la kwanza, imma itakuwa tafsiri hiyo ni ya kimakosa kwenye dhati yake, yani hiyo tafsiri ni makosa, au itakuwa zile kauli za as-salaf, kauli za waliotangulia ambazo ni kinyume na hivyo, zitakuwa kauli hizo ni makosa. Kwa hiyo imma kauli yako itakuwa ni ya kimakosa, au kauli za maswahaba na tabiina itakuwa ndio makosa. Wala yashuku aqilun annahu aula bilghalati walkhata'i min qawli salaf, na wala hatatia shaka mtu yoyote mwenye akili kwamba huyo mwenye kauli hiyo atakuwa ana haki zaidi na kustahiki zaidi kuwa yeye yumo kwenye makosa kuliko kuwa kauli ya salafu kuwa ndio iko kwenye makosa. Wewe utakuwa umekosea. Haiwezekani kuwa wale as-salafu wamekosea katika jambo hilo. Nitafafanua hapa. Aya hii ilimshukia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Makka, Suratu Yunus. Aya hii imeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasomea na kuwafundisha masahaba na akawafafanulia masahaba nini maana yake, nini muradi wake. Na masahaba walikuwa wakizifanyia kazi aya za Qur'an, hawazipetuki aya 10 isipokuwa wamezisoma na wamezielewa na wamezifanyia kazi. Sasa suali ilipokuja faliyafrahu, walifanyia kazi vipi? Ndio hivi wakina Ibn Mas'ud, Kina Abu Bakar, kina Umar na Uthman na Ali na Talha na Zubair na Saad na Said na Abdurrahman bin Auf na Abu Ubaida, kina Bilal na wengineo walitoka na ngoma barabarani wakipiga wakidunda huku wakicheza kwa sababu faliyafrahu. Wapi ilitokea jambo hilo? Mahali gani? Kitabu kipi? Tafsiri hii umeitoa wapi? Tusogee mbele kidogo. Haya, labda wakati wa Mtume swalla salam ilikuwa haiwezekani ajisifu na maswahaba wamsifu mbele yake. Si kweli. Akitonde hivyo hivyo, maswahaba wameondoka, tabi'in mbalimbali kina Al-Hasan Al-Basri, kina Sa'id, kina Ibn Jubair na wengineo katika tabi'in, kina Qatada, kina Zuhri, kina Rabi'a ibn Abdurrahman na wengineo wengi katika tabi'in, kina Nafi' Maula bin Umar. Ni lini walitoka na ngoma wakipiga wakisherehekea siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Qur'ani iliwaambia faliyafrahu. Kama wao hawakufanya hivyo, pengine walishughulishwa na mambo. Wako wapi kina Imamu Dari al-Hijra, al-Imamu Malik, kina Layth bin Sa'd, Abdullah bin Wahb, Abdullah bin Mubarak, Sufyan al-Thawri, Sufyan bin Uyayna na wengineo katika aimma waliokuja baada ya tabi'in? Wapi walitoka na ngoma barabarani au misikitini wakadunda midundo wakicheza kwa sababu faliyafrahu? Kama wao walishughulishwa, wako wapi kina Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris al-Shafi'i na kundi la wanafunzi wake, kina Ahmad bin Hanbal, kina Za'farani, kina Rabi' bin Suleiman al-Muradi, kina Al-Buwaiti, Al-Muzani na wengineo, na maimamu waliokuja baada yao kina Al-Bukhari, kina Muslim, kina Abu Daud, As-Sijistani na At-Tayalisi, kina Ibn Majah, kina An-Nasa'i, kina Tirmidhi, wako wapi na kauli yake faliyafrahu? Je, na wao walitoka na midundo barabarani wakiimba kwa kuwa faliyafrahu? Sasa imma itakuwa nyinyi ndio mna makosa au wao wana makosa, kwa sababu hawakutekeleza ule wajibu wao wa amri ya faliyafrahu. Sasa lazima tulipembue jambo hili, tutafute kwamba nani kakosea katika hawa, ni wale au hawa. Al-Imamu rahimahullahu ta'ala anasema hawa wenye kauli zenye kukhalifiana mwenendo wa salaf ndio wanastahiki kuwa wamekosea. Billahi alaikum, je, yule aliyeshikamana na mwenendo wa hao tuliowataja kwamba huo ndio mwenendo wao, hawakuwa wakifanya ambavyo mnafanya nyinyi, na wale wengine wakashikamana na mwenendo wa watu hao, hao wana haki ya kuhimidiwa au kusema vibaya? Sisi tukiamua kwamba tutakwenda mwenendo waliokwenda nao aimma, mwenendo waliokwenda nao tabi'in, mwenendo waliokwenda nao masahaba, hawakuwa wakiyafanya hayo, nani anastahili kutulaumu sisi? Kwa msingi upi? Kwa nini nyinyi msio ndo mnastahili kulaumiwa kwa kuwa mmelifanya jambo ambalo halikuletwa kwenye kitabu wala katika sunna wala hawakulifanya as-salafu salih? Masala haya ni masala muhimu sana, kwa sababu watu hutiana kwenye ukafiri na wakazogomana wakautiana katika upotevu. Fa ayu lfariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun, kundi gani ambalo linastahili kuwa katika amani zaidi? Sasa wewe ukitaka kushikamana na salama ya dini yako, shikamana na mwenendo wa wale waliotangulia mwanzo katika kufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imamu Abdul Hadi Al-Hafidh katika kitabu chake As-Sarimul Munki, Al-Imamu Al-Hafidh bin Abdul Hadi katika As-Sarimul Munki ukurasa wa 427 anasema, wala yajuzu ihdathu ta'wili ayatin au sunnatin lam yakun ala ahdi as-salafi arafuhu wala bayanuhu lil-umma fa inna hadha yatadammanu annahum jahilu al-haqqa fi hadha wa dhallu anhu wahtada ilayhi hadha al-mu'tarid al-mutaakhir. Anasema al-Imam Ibn Abdul Hadi al-Hafidh rahimahullahu ta'ala, haifai kuzusha tafsiri katika aya au katika sunna, tafsiri ambayo haikuwepo katika enzi za masalaf, Ikawa wao masalafu hawakuijua wala hawakuwabainishia umma, kwa sababu hili litakusanya kwamba wao walikuwa hawaijui haki katika jambo hili na wakapotea kuliacha jambo hili, na ikawa ameongoka huyu aliyekuja nyuma baadaye mwenye kupinga. Takuwa huyu sasa ndiye amejua huyu, na yeye ndio ameongoka katika usawa. Wale hawakuweza kujua, hawakujua thamani ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam, wakaweza kumfurahikia na kumsherehekea, ukweli wa kumfurahikia. Amejua bwana huyu aliyekuja juzi. Na historia ya mambo haya ya watu kupiga ngoma katika miji hii hayapati miaka 200. Nimekwenda mbali zaidi, lakini wenyewe walisherehekea miaka 100 hivi karibuni tu hapa. Asili ya mambo haya yameanza huko Lamu na walisherehekea miaka 100 karibuni tu, hayapati miaka 200. Kuruni zote ziko wapi katika jambo hili? Hawakuwa wakifahamu thamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuja kufahamu watu hawa? La wallah, imma itakuwa hawa katika makosa au as-salaf walikuwa katika makosa, na sisi tunasema biharfin wahid kwamba hawa wamo ndani ya makosa na wanachokifanya si sawa na wala hakifai kufuatwa. Kwa hiyo wewe ndugu yangu Muislamu, tahadhari juu ya uzushi huu na jambo hili ovu. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam.